Linakuwa ni fundisho, hatutarudia tena, lakini makosa ndo yale yale kila siku yanajirudia. Hii si chini ya mara moja, makosa tofauti tofauti yanajirudia, na hamtaki kuomba radhi. Nyinyi ndio wababe. Kipindi kile mmeshindwa kututangazia msiba, nyinyi mkawa wababe. Leo hii mnatutangazia chanjo inafaa, nyinyi tena ndio wababe. Sasa marehemu alishasema sisi sio wajinga, sisi sio wajinga, tunajitambua na hatuwezi kuwa wajinga, tunajitambua. Kama kuna chochote kimefanyika katika chanjo hiyo, kuna maslahi kwa taifa, semeni kuna maslahi kwa taifa hili na hili, tutaelewa. Lakini hivyo mnapoendelea kukaa kimya alafu mnakuwa wababe, hicho sisi hatuwezi kuelewa kama wananchi wengi tu tulio wengi, na hatuwezi kujiingiza katika matatizo ambayo tunajua kabisa kiongozi wa kwanza mkubwa ambaye tuliyemchagua, tuliyempigia kura, tuliyesimama tukampigia kura, alituaminisha kwamba chanjo hazifai, na wateule wake nyinyi mlikuwepo mkasapoti kwamba chanjo hazifai. Vipo vipindi kabisa mlikuwa mnavitoa kwamba chanjo, wengine mkajitokeza na waume zenu kujifukiza, mkajitokeza hadharani kunywa tangawizi, vipo kwenye mitandao. Sasa yote haya ni yote mnayosababisha ni nyinyi. Kingine kwenye kesi hizi zinazoendelea za Sabaya na Bwana Mbowe ni kitu cha kushangaza sana. Nakumbuka mama kipindi kile alisema anamteua Balozi Mulamula kwenda kuweka mazingira sawa, kwa sababu tunaweza kusema kwamba labda marehemu alichafua labda hali ya hewa kwa mujibu wa maelezo ya mama kwa wakati ule. Sasa mama ndo tunarudi pale pale, marehemu hakuwa anachafua hali ya hewa. Tambua aina ya wapinzani tulionayo hivi sasa Tanzania. Wapinzani tulionao wa Tanzania ni wapinzani wa ajabu, ni wapinzani wa hovyo kabisa, haijawahi kutokea duniani. Nakumbuka marehemu alishawahi kusema kwamba ni heri unichukie mimi, lakini usilichukie taifa. Nichukie mimi sababu mimi nipo tu hapa temporary, nitaondoka. Na kweli Mwenyezi Mungu kitaka kujua na nafasi yake, kaondoka, kaliacha taifa. Sasa hawa wapinzani tuliokuwa nao sisi hawachukii kiongozi au hawafanyi siasa za kuchukia viongozi, wanafanya siasa za kuchukia taifa, na ndicho marehemu alichokuwa anakifanya. Badala wao kutoka kwenda kulichafua taifa nje, marehemu kwa kupitia waziri wake wa mambo ya nje kipindi kile Bwana Kabudi alikwenda kusafisha taifa, kulisemea yaliyo mema, wakati hawa wapinzani wetu wa Bongo hao wa Tanzania walikuwa wanakwenda kulichafua taifa letu. Na ndipo ilipofikia kiasi cha kwamba hata mambo yaliokuwa ya msingi yanafanywa na serikali kipindi kile, kama kununua ndege ku shirika letu la ndege la ATCL, wao walikwenda kufufua vitu ambavyo vingine vya ajabu mpaka shirika letu likatiwa misukosuko South Africa. Tambua kwamba kipindi kile ATCL ilikuwa ishashika anga ya South Africa, ilikuwa kutoka Dar es Salaam kwenda South Africa ni masaa 3 tu ushafika. Wao kutokana na upumbavu waliokuwa nao, na waita wapumbavu, wakaenda kutia chokochoko kule kwamba tuwe tunadaiwa madeni ambayo yalishakufa tangu enzi ya Nabii Nuhu. Wao wamekwenda kufufua, matokeo yake tumekuwa wahanga hivi sasa. Kutoka Dar es Salaam kwenda South Africa ni lazima upande mashirika mengine na ukakae kwao zaidi ya masaa 9. Yaani yote yanasababishwa na wao wapinzani hao wahovyo tuliokuwa nao wa Tanzania. Sasa marehemu alikuwa anapambana na watu wahovyo kama hao, hakuwa na chuki na mtu yoyote, na yeye mwenyewe alishasema ni heri unichukie mimi, kwa sababu mimi leo nipo, kesho sipo, naondoka, lakini taifa litaendelea kuwepo. Alizungumza wazi marehemu hicho kitu, na kweli ndivyo ilivyo. Leo hii Magufuli amekufa. Je, Amekwenda kuzikwa kwao Chato, ameenda kuzikwa na ndege, kaenda kuzikwa na chochote kule? Na yeye alishasema mimi nitaondoka tu duniani hapa, nitaenda uchi, labda nitavalishwa tu nguo za kawaida, na kweli ndicho kilichofanyika. Kazikwa tu yeye, maskini ya Mungu. Vitu vyote alivyovifanya kaviacha nje, hakuna hata kimoja alichokichukua. Wafaidika wakubwa ni hao au nyinyi mliobakia huku nje, ambao yeye ndiyo alikuwa anavifanya hivyo vitu na wapinzani wao wakawa wanavipinga, wanataka vichukuliwe na watu wengine, vitaifishwe. Sasa kwa wapinzani kama hao, mama yangu, usifikirie kama unaweza ukafanya jambo likawa la kupendeza kwao. Wao kila siku itakuwa ni watu wa kupinga, kwa sababu tambua, wapinzani hao wa kwetu tuliokuwa nao hapa si wapinzani kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Hao ni watumishi wa watu, yaani hao wako makusudi kwa watu, na ndio maana huwa hawataki maelewano ya aina yoyote. Kila jambo utakalowafanyia wenzio hawataki. Sasa wewe ulichokuwa ukikifanya kutaka kama kuwaridhisha wao, ndio maana mambo mengi tu ukayafanya kwa ajili ya kuwaridhisha wao. Mpaka hivi sasa bwana mdogo huyo Sabaya amekuwa muhanga kwa ajili ya wao, matokeo yake ndio hayo. Sasa basi, kinachotokea, ukitaka kujua kwamba ni vitu vya ajabu vinavyofanyika serikalini, Sabaya huyo mmemshtaki kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha au kutumia nguvu kupora karibu 35,000. Yaani ni kitu cha ajabu, 35,000, 90,000. Kitu cha ajabu, mkuu wa wilaya atumie silaha kupora 35,000 au 90,000. Ni vitu vya ajabu sana, havijawahi kutokea. Mkuu wa wilaya achukue silaha yake atumie watu kwa kwenda kumpora mtu 30,000 au 90,000 au kubaka. Tena mbaya zaidi, mnamfungulia mashtaka nje ya wilaya yake. Mtoto wa watu alikuwa anafanya kazi katika wilaya nyingine, kwa kuona kwamba ili mumtendee sivyo ndivyo, mkampeleka katika wilaya ambayo, katika mkoa ambayo yeye hayupo, hakuwa anafanya kazi. Hili Mungu atatoa hukumu yake hapa hapa duniani, halina muda mrefu talipata majibu. Matokeo yake kinachofanyika hivi sasa, mashtaka ya bwana Mbowe, Sabaya naye ametajwa kwamba alikuwa muhanga Mbowe kutaka kumuua. Sasa hapo serikali ndio mnazidi kujichanganya. Huku bwana Sabaya anashtakiwa kwa kosa la kutumia silaha kupora 35,000 na 90,000, huku amekuwa muhanga kutaka kuuliwa na bwana Mbowe. Yaani kwa kweli sijui ili taifa mnalipeleka wapi. Mwisho wa siku mnaacha kusimamia vitu vya msingi, mnafanya vitu vingine vya hovyo kabisa. Mnakwenda kumhoji Gwajima masaa zaidi ya mawili na bado anatakiwa tena arudi siku ya pili. Haijawahi kutokea. Kuna watu sauti zao zilivuja, Kinana, Nape Nnauye, Makamba na Januari mwenyewe na Membe, wakimdhalilisha na kumtukana rais. Lakini waliojua masaa mawili tu kesi ikaisha, wakaomba radhi, maisha yakaendelea. Unataka kujua kwamba marehemu hakuwa mtu wa kuweka kitu moyoni, maisha yakaendelea. Yule aliyekuwa kichwa ngumu alifukuzwa chama, ambaye mpaka sasa hatusikii anaongea wapi, japokuwa tunajua ni miongoni mwa watu hatari kabisa katika hilo taifa. Ni yeye, ni mtu mbaya ambaye hafai, ni yeye, lakini kakaa kimya, yote yanayoendelea jifanya kama hayupo. Na tunajua tu ipo siku tutasikia naye kauli CCM, anaweza akawa mgombea vile vile wa urais. Kwa sababu nchi si ya kwao bwana, wanafanya vile wanavyotaka wao. Unaona? Kwa hiyo na lingine sasa unakuta anaitwa yule Jerry Silaa, mbunge wa Ukonga, akahojiwe. Na anahojiwa kwa sababu gani? Kisa kaongea ukweli kuhusu mishahara ya wabunge kukatwa kodi. Tayari naye anataka kuwa muhanga, wakati uhalisia ndio uko hivyo. Ikiwa mnataka kukata, mnakata kodi mpaka vibanda vya nyasi, kwa nini mishahara ya wabunge mikubwa isikatwe kodi au kupunguzwa? Kama kweli mnataka kulijenga hilo taifa kwa kupitia jasho la wananchi wenyewe, Kuliwe kote kote.
Usiliwe kwa mwali tu, mpaka kwa kungwi pia kuliwe. Sasa nyinyi mnataka kula kwa wananchi tu wa maskini wa kawaida wauza vitunguu barabarani, nyinyi mnaoendesha Mercedes Benz manini magari mazito mazito hayo, msikatwe mishahara yenu. Sasa hapo kwa kweli ndo tunapoona katika hilo taifa usawa haupo.